Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, ile Yanga ya maziwa na asali, ile Yanga ya wavunja kuni, ile Yanga ya furaha za muda wote imeonekana. Wape salamu, waambie Simba Sports Club tunakuja. Machi 1 sio mbali. Ni nyakati ambazo Young Africans wanaonyesha kwamba ni kwa namna gani wanahitaji kurejesha na kuonyesha heshima yao. Sasa kileleni kwa ubora wa hali ya juu mno na kiwango kizuri ambacho wamekionyesha, huku Nelson Aurelio Laurindo Meli Depu ambaye ni striker wa maana kweli kweli ameonyesha ubora wake na kwa namna gani ni mchezaji hatari zaidi ambaye amedhihirisha kiwango chake bora bora zaidi katika michezo minne ambayo Nelson Depu amecheza. Amefunga goli 5, ametoa assist 1 ndani ya ligi kuu, na katika goli za leo Nelson Depu ameonyesha ubora wa hali ya juu, bonge moja la goli ambalo amelifunga dhidi ya JKT Tanzania, magoli 5 kibindoni. Salamu kwa Simba kwamba we coming for you, tunakuja kwa ajili yako. Na kila Young Africans anapokutana na Simba huwa anatuma salamu na wakutisha na wakuogopwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya uchezaji wake, kiwango chake, huwezi ukamfananisha na namna ambavyo yupo, huwezi ukamfananisha kabisa. Ameonyesha ni kwa namna gani ana kiwango bora, ameonyesha ni kwa namna gani ni mchezaji mwenye performance bora, ni mzuri zaidi Nelson Depu kwa mipira ya juu, yani mipira ya kichwa. Depu ni bonge moja la mchezaji na ni mchezaji wa maana kweli kweli. Amefunga mabao mawili ya penalty, lakini pia amefunga goli la kichwa, magoli ya kichwa mawili, yes, ambao ratio yake ni 2/2, yani 2/2, kiwango ambacho sio rahisi kuona wachezaji wengine au mchezaji wa kawaida anaweza kukifikisha. Huu ndio ubora wa Young Africans kwenye kutafuta mastrike ambao wanaweka maana halisi ya ubora wao katika kuitengeneza na kuishape team iweze kuwa na performance nzuri. Yes, is Delson Aurelio Laurindo Mel Depu, kiwango bora, performance bora, lakini pia nguvu nzuri katika kushambulia. Ameonyesha kiwango bora. Sasa dabi ya Kariakoo ni mchezaji ambaye wawe makini sana, naweza akaonesha ni kwa namna gani ameaminiwa na kuhitajika kuweza kukinyoosha kikosi cha Young Africans. Akifunga dabi nadhani ataenda mjini zaidi kuliko ambavyo watu wanatarajia au kufikiria, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo na nguvu kubwa ya upambanaji. Performance yake na ubora wake umedhihirisha, kwa sababu mpaka hivi sasa ameingia kwenye top scorers, wale ambao wanaongoza mabao, na yeye ameingia akiwa kwa sasa ana mabao 5 akiwa analingana na Prince Dube Mpumelelo. Sio kesi, sio migogoro, lakini hii inaonyesha ni kwamba Young Africans wapo total completely kwenye performance zao na kwenye ubora wao. Watakupa kitu ambacho wewe mwenyewe hukudhania. Kama ni bao 5 basi zinaweza zikazalishwa tena mbele ya mnyama mkali Simba Sports Club. Machi 1 ni mchezo wa kufa na kuzikana, mchezo wa kufa na kupona. Performance itakuja kuwa mtu. Hii inatoa tafsiri kwamba Young Africans wapo vizuri, project yao inatisha. Safu ya ushambuliaji Prince Dube, Depu, hapo Pacome Zouzoua hujamweka, lakini pia bado hujaweka chuma cha Mjerumani the heavyweight man performer, lakini pia hujamweka Maxi Mpia Nzengeli, huku yes Jamhuri ya Wasoiso na G Maker hapa namzungumzia yes Damaro Kamara, kiungo fundi, kiungo mwenye utulivu na ubora wa hali ya juu. Huwezi kuniambia kwamba kuna kiungo Simba Sports Club anaweza akacheza mbele ya Damaro Kamara, moja kati ya kiungo bora zaidi wa kuchungwa na kiwango bora zaidi ambaye amekuwa na uwezo na kiwango cha hali ya juu mno. Hii inaitwa